Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Si kusimama kuzungumza mengi, ila nimesimama kwa sababu ya kufikisha ujumbe, kumfikishia bwana harusi ujumbe ambao nimetumwa nimfikishie. Na moja katika yale ambayo nimeambiwa nimfikishie, nimeambiwa nimwambie ya kwamba pale utakapokufika kwa mke wako, kabla hujafanya lolote, umwekee mkono juu ya kichwa chake, na ukipenda umshike mkono wake na umwambie maneno haya: Allahumma, ewe Mola. Umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kichwa umemshikilia mke wako, mkono umemshikilia mke wako, lakini haya ya kuzungumzwa umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba, khairaha, kheri ya huyu nana, wa khaira ma jalabtaha alayhi, na kheri ile ambayo umeweza kumvutia, wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe ya Allah, min sharriha, kutokamana na shari la bibi huyu, wa sharri ma jalabtaha alayhi. Thumma ba'da dhalik, nimeambiwa nikwambie usisahau kabla hujafanya lolote kwa mke wako ni uzuri muswali raka mbili. Hata kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulifanya hili, lakini masahaba walikuwa wakilifanya hili, na as-salafu salih, watu wema waliotangulia, walikuwa wakilifanya hili kabla ya kutekeleza tendo la ndoa, walikuwa wakipiga raka mbili. Wewe kama mume usimame kama imamu, umuongoze mke wako ikiwa yuko katika hali ya kumruhusu yeye kuswali. Hali kadhalika, ujumbe wa mwisho ambao nimeambiwa nikufikishie ni kuwa kabla hujamuingilia, kumbuka ile dua ambayo umefundishwa, ile dua ambayo umehifadhishwa, nayo ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale wakati unapoanza tendo la jimaa, si katika zile muqaddimat. Ingawa baadhi ya mashababu wanasema itawezekana vipi wakati mambo yamepamba moto, thumma baada dhalika tusome na dua tena. Ndiyo, jitahidi uisome dua kama hii, hata kama si siku zote, lakini katika siku hii ya kwanza jitahidi uisome dua kama hii. Dua yenyewe ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia tuyaseme maneno haya: bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, jannibna shaitana, muepushe shetani mimi na mke wangu, wajannibi shaitana, na mwepushe shetani, ma razaktana, katika kile ambacho utaturuzuku. Ikiwa tutapata mtoto kupitia tendo hili, basi mtoto huyu ahifadhike na nani? Na shetani. Na baadhi ya ulama wakasema ya kwa kuhifadhiwa mtoto huyu, lau kama atapatikana katika tendo hili ambalo kumepitika dua kama hii, ikiwa kuhifadhiwa kwenyewe ni kwa yule shetani hatoweza katika maisha yake kumvamia mtoto kama yule. Wengine wakasema si hilo tu, bali shetani mwenyewe atakuwa hawezi kumshawishi kabisa. Bimaana ni kwa mtoto kama yule atakuwa yuko katika hali mzuri, hatakupa taabu katika malezi. Leo tumefeli katika malezi. Leo kilio tunachokisikia katika idhaa, katika magazeti, katika mikutano, katika maredio ni kuwa watoto wamekosa masikio. Huenda watoto wetu hawa wakawa wamekosa masikio, hawasikilizi wanayoambiwa na wazazi wao, ni kuwa wao hawajawahi kuombewa dua. Na ukiangalia katika mfumo wa mtu kutafuta mtoto utaona ni kuwa ni mfumo ambao umejaa dua. Kuanzia hujaoa watakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe watoto wa khair.
Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin. Hajazaa bado, lakini tayari aanza kumwombea mtoto wake mambo mazuri, amwambia Mwenyezi Mungu, msuluhishe mtoto wangu. Hali kadhalika hujaoa, waambiwa umtafute baba mzuri. Hujaolewa, kina mama, hujaolewa, waambiwa umtafute baba mzuri wa kuweza kuwalea watoto wako. Kina baba waambiwa hujaoa, mtafute mama mzuri ambaye ataweza kumlea mtoto wako. Sisi twafeli kuanzia huku, twatafuta wakora, twatafuta yani watu waovu, toana. Thumma baada dhalika, mtoto yule ambaye atakayekuja katika ndoa kama ile anakuwa ni mtoto ambaye hana mwelekeo, kwa sababu hakuna mwenye kumlekeza. Na ikiwa ampatikana mmoja kati ya wazazi wawili, ni mtu ambaye kwamba ana mwelekeo kwa mtoto wake, lakini mwingine ndio tukaambiwa tutafute dini katika kutafuta. Hali kadhalika tukiingia tu katika maisha ya ndoa, tuambiwa dua ndio hizo zimeanza. Dua wakati wa kuonana mke wako, dua mpaka wakati wa kuzaa mtoto amewekewa procedure mbalimbali, sunna mbalimbali tumfanyizie yule mtoto. Lakini sunna zote tumezisahau, tukumbuka tu sunna moja ambayo tumewekewa na Mayahudi, sunna ya birthday. Ikifika siku ya birthday tuko tayari kugharamika, tuko tayari licha ya kutinda mbuzi hata ngamia, lakini akika ambayo hii tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwafanyie vijana wetu ikifika siku ya 7 au siku ya 14 au baada. Kwa namna hiyo hatuna uwezo wa kulifanya hilo bila kuelewa kuwa mambo kama haya Bwana Mtume ameyaweka kwa sababu ya huyu mtoto. Kuna mambo mengi atayapata yatamsaidia katika maisha yake kupitia dua, kupitia na sunna kama hizi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah bwana harusi pamoja na sisi na wale mashababu ambao hawajaoa, basi kuanzia hivi sasa waanze ulezi wa kuelea watoto wao kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wake wa kheri na watoto wa kheri, na hali kadhalika wasichana nyumbani pia wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape waume wa kheri na watoto wa kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu